Hakika ni matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu Comoe Stars Komasa Vanjo, tuzungumze michezo. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Ungana nasi tu sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Bana jo, tunakwenda pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kunani kocha kocha kocha, ndicho kitu ambacho tunakwenda kuzungumza. Je, Mwalimu Moalin anafanana na ukubwa wa Young Africans vipi? Aletwe nani pale? Dominic Salamba ana lipi la kuzungumza kuhusiana na kocha mpya? Waungana nasi tu, yote haya utakwenda kuyasikia hapa hapa kwenye room 17 na Chifu Nzobane. Dominic Salamba, kwa vizuri bwana, room 17 bado inakuhitaji kweli kweli, maana nimegundua kuna mambo mengi hatujayazungumza wala kuyagusa, hivyo tukimbizane kwa sababu watu wanatarajia kupata vitu vingi kweli kweli kutokea kwetu.
Niko vizuri. Mm, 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 mm.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanataka kusikia ni tathmini yako kwenye kikosi cha Young Africans, mwenendo wake kwa siku za hivi karibuni. Nataka utuambie Salamba, Young Africans kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara amebakiza michezo michache mno, 7 ndio ambayo imebaki.
Saba. Mm.
Tathmini yako kwa Yanga bora zaidi, namna ambavyo maono yao yalivyo na kila kitu kwenye klabu hii ya Yanga, kuna ulazima Young Africans msimu ujao lazima waanze na kocha mwingine mpya kabisa.
Yaani ni swala la msingi, ni swala ambalo la msingi na lisilokuwa na shaka, kwa sababu kwa sasa hivi malengo ya Yanga ukiwaangalia, sio timu ambayo inawekeza sana katika kuchukua ubingwa wa ndani, ingawaje ubingwa wa ndani ndio safari ya kwenda kimataifa, lakini malengo na matamanio yapo kujaribu kuwa miongoni mwa timu bora barani Afrika, na uwezi ukawa timu bora barani Afrika kama haufanyi vizuri katika michuano ya Afrika.
Okay. Okay. Yeah, very sure. Okay. Ndio.
Na nzuri zaidi, kiongozi wao, rais wao wa klabu ni miongoni mwa viongozi wakubwa katika soka la Afrika.
Sawa.
Kwa hiyo kuna wakati naye anakuwa anatamani kuona mafanikio ya timu nyingine za Afrika yakiwa yanatajwa, basi pengine angekuwa yako kwake.
Yanakuwa kwake kabisa kabisa kabisa.
Na hiyo mission wameanza nayo muda mrefu kwa siku za karibuni, umeona wakiwa wakifanya baadhi ya initiatives.
Yeah.
Ukiangalia hata aina ya sajili ambazo walikuwa wakizifanya ni sajili ambazo zinaakisi kwenda kuleta ushindani katika michuano hiyo mikubwa, kwa maana kwa upande wa Afrika. Kwa hiyo kwa level ya klabu yao, kwa matamanio walionayo na haya ambayo wameendelea kuyafanya, tunaona leo wameingia katika makubaliano ya kuweza kusaini uwanja, ni kwamba lazima watatafuta mwalimu ambaye atakuwa anaweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi.
Okay. Okay.
Si kwamba mwalimu Moalin ni kocha mbaya. Mwalimu Moalin ni mwalimu, lakini kwa level yake bado anaendelea kuwa chini ya usaidizi. Ni mwalimu mzuri sana kwenye kutengeneza vipaji, lakini kwa maana ya experience wise bado hajathibitisha ubora katika soka la kiushindani barani Afrika. Bado alikuja na timu kutoka Somalia kama sikosei, au Sudani, ilikuja from there akaendelea kuwa na timu za vijana, baadaye akaenda Azam, akaenda KMC, akatoka tena na kocha mwingine wa Yanga, wakaenda nje akiwa ni assistant, ambapo tena Yanga kama msaidizi, na sasa ni mwalimu wa muda kwenda kumalizia msimu.
Okay.
Kwa hiyo Yanga wamemchukua Moalin si kama kocha mkuu, wamemchukua mwalimu ambaye ataweza kuwasaidia kuweza kufika mwisho wa msimu, kama ambavyo Simba kuna kipindi walikuwa wanamwachia timu Matola au kama ni caretaker mpaka kwa muda fulani.
Yeah.
Kwa hiyo swala la Yanga kutafuta mwalimu mwingine ni swala ambalo lipo na litakuwepo, na tayari wameshaanza kufanya baadhi ya initiatives kuweza kuona kwamba wanakwenda kuchukua mwalimu ambaye atakwenda kuwafikisha kwamba kwa tamani.
Tuweke koma hapo Dominic Salamba, yani tunasalia hapo hapo. Na nataka nichepushe kidogo mada hii alafu tumalizie hapo kwa mwalimu ambaye anastahili kuja kuvaa viatu vya mwalimu Pedro Goncalves ambaye yeye ameondoshwa kwenye kikosi hicho cha Young Africans. Kwa upande pia wa wachezaji, unadhani Young Africans inastahili msimu ujao irejee na sura mpya zisizopungua ngapi hasa? Elewa neno kwenye kikosi cha kwanza.
Yaani mimi ukiniambia Yanga katika msimu ambao watakuwa wana msimu mgumu wenye mitihani ni msimu unaokuja.
26 27.
Ukiniambia kwa nini? Kwa sababu hapa katikati Yanga walikuwa wanasajili wakiwa na utajiri.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndiyo.
Yani unasajili ni kama ziada tayari, yani una tayari una uwezo wa kula wali, lakini sasa unatamani kuja kula biriani, kula sijui pizza, si kula basmati na vitu vingine ambavyo unafahamu.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Nyinyi ndio mnajua kwenye vyakula vyenu.
Kabisa.
Au tayari una mkate unataka uongeze keki na vitu vingine. Kwa hiyo ulikuwa ni sajili ambazo zinakuja kuongeza kitu, lakini tayari wana kitu. Ndio maana hata leo hii baada ya sajili zao nyingi kuweza kuwa zimebuma, bado wameweza kuendelea kupambana kwa kutumia sajili ambazo zilikuwepo.
Okay. Yeah. Sawa.
Leo tunamzungumzia Dube, tunamzungumzia Mwamnyeto, ni watu ambao walikuwepo na mafanikio yote unayozungumza ya Yanga, wao walikuwa ni sehemu ya mafanikio. Si unaelewa?
Ndio, ndio.
Lakini imefika hatua hawa wachezaji ambao wako nao na wamewasaidia kwa muda mrefu wamefika kwenye climax, sehemu yao ya mwisho. Lakini pia wale ambao walikuwa wamewachukua wengi wao hawana level ambazo walikuwa wanazihitaji. Kwa hiyo itawalazimika kufanya lishafo kubwa, na lishafo kubwa uwe na gharama.
Okay.
Sio tu gharama kwa maana ya kifedha, lakini ina gharama pia kuweza kuja kurudi katika rhythm ambayo ulikuwa unahitaji.
Yeah.
Leo unaiangalia Simba miaka 4 inatafuta kikosi. The same na ile Yanga ya nyuma miaka 4 inatafuta kikosi. Ni makosa hayo hayo ya kushindwa kuwa na proper replacement kwa wakati. Na wakati mwingine unashindwa kwa sababu umefanya vibaya sokoni kwenye scouting na kusajili, au wakati mwingine unashindwa kwa sababu kile ambacho ulikuwa umekitarajia hakijapatikana. Kwa hiyo ninawaona wakiingia kwenye pressure kubwa, na kama hawatakuwa wise enough inaweza yenyewe ikawachukua miaka 3 mpaka miaka 4 kufikia kwenye kile ambacho walikifikia tena. Kwa sababu mpaka saizi washafika kwenye climax
Okay.
ambayo ilikuwa ni ya msimu uliopita. Yanga alikuwa kwenye peak. Sasa hapa ana option mbili, aendelee kushikilia peak au aanze kwenda kwenye declining phase, aanze kuanguka.
Yeah. Okay.
Sasa kuanguka na kubaki yote yapo katika mikono yao wao wenyewe.
Bwana, kuanguka na kubaki kwa Young Africans yote yapo kwenye mikono yao wenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo chifu anazungumza hapa kwenye room 17, na hapa ndipo napata kila kitu kwa utulivu mkubwa kweli kweli. Ndio maana mwanzo wa kipindi nakwambia waungana nasi tusako kwa bako ili usilelee vitu jadidi kweli kweli, na vitu vyenyewe jadidi ndio hivi ambavyo tunavizungumza hapa. Sasa turejee pale ambapo tulipoanzia. Dominic Salamba, kwa maana ya kocha, umezungumza mwalimu huyu Molin anahitaji ongezewe nguvu ili Young Africans iweze kutimiza malengo yake hasa kwenye mashindano makubwa kweli kweli ya kimataifa, na mashindano hayo mara nyingi tumeona ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Swali langu lingine kwako ni mwalimu mwenye vigezo vipi na sifa zipi ambaye anaweza kuja pale Young Africans na kufanya vyema kwenye timu hii?
Nafikiri jambo la kwanza ni experienced coach. Ni kocha mwenye experience, mwenye uzoefu mkubwa wa soka la Afrika.
Okay. Yeah.
Ni kocha ambaye amethibitika kuwa na ubora katika soka la Afrika. Ni kocha ambaye amefundisha kwenye timu ambazo zimefanikiwa kufikia hatua ambayo Yanga hawajafika. Unanielewa sio?
Na kupata uzuri Domi.
Yaani kocha mwenye CV kubwa, kocha mwenye uzoefu mkubwa, kocha ambaye amefundisha timu ambayo ilifanikiwa kufika kwenye level ambayo Yanga haijafika.
Yeah. Sawa.
Huyo ndio mwalimu ambaye Yanga wanamhitaji, lakini pia ni kocha ambaye ataendana sambamba na falsafa au aina ya uchezaji wa klabu ya Yanga. Kwa hizo ndio sifa kubwa nne ambazo Yanga wanahitaji.
Okay.
Ya kwanza, kocha mwenye CV kubwa. Ya pili, kocha mwenye uzoefu mkubwa.
Sawa.
Ya tatu, kocha ambaye sawa ataifanya Yanga sawa, amefundisha klabu ambayo imefikia katika hatua ambazo Yanga hawajawahi kufikia.
Yes.
Na ya nne ni kocha sawa ambaye atakuwa anaendana na falsafa na aina ya uchezaji wa klabu ya Yanga. Huyo ndio mwalimu ambao Yanga wanamhitaji kwa sasa kwenda katika msimu unaokuja ili aweze kuwavusha na kuwafanya wafikie malengo ambayo wameendelea kuyapambania siku hadi siku.
Kwa maana hiyo walimu ambao walipita pale Young Africans na kuonyesha kiwango bora hawastahili tena kurejea, tukianza na mwalimu Nasri Nabi, lakini pia mwalimu ambaye kwa sasa ni coach wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Miguel Angel Gamondi, lakini pia Miloud ni miongoni mwa walimu ambao wamefanya vizuri kweli kweli, na bila kusahau Jelman Mashine ni miongoni mwa walimu ambao wamefanya Young Africans iimbwe sana.
Hawa wanne hawa ambao tunawataja, unafikiri hawawezi kurejea katika timu hii ya Young Africans na kujua kwamba tunaanzia hapa hapa tulikoishia wakati tupo na tunaipeleka kule Young Africans wanapotaka kufika, hususan watarejea ikiwa Young Africans iko bora kweli kweli, kiwanja safi cha kwao wenyewe, mambo yatakuwa mazuri kwa upande wao kwa maana ya infrastructure, miundombinu ya klabu.
Nafikiri nimekutajia factor nne, lakini sio rahisi kupata mwalimu ambaye anaweza akawa amequalify vigezo vyote vinne. Mtu mwingine anakuwa na faida ya ziada. Kwa hiyo unapozungumzia Nabi, ndio kama mimi kwa upande wangu ni kama ndio founder au mwanzilishi wa kile ambacho leo Yanga unakiona. Kilianzia kwake. Na alikuta timu ikiwa haina resources kama ambazo wanazo saizi, pamoja na rasilimali watu ambao wako nao saizi. Alikuta timu ikiwa haipo kwenye rhythm ambayo kama iko sasa hivi. Kwa hiyo huyu mwalimu ukimpa nafasi inakuwa ni rahisi kuweza kuendeleza kwa sababu tayari, lakini pia amepita kwenye timu ambayo ina experience. Unazungumzia nini? Kaizer Chiefs. Baada ya kutoka Yanga ameenda Kaizer Chiefs. Ambao ukiangalia level yao ni kubwa. Kwa hiyo tayari anaweza kurudi kama wanakubaliana nayo. Lakini pia ukija kwa mwalimu Gamondi, ni mwalimu ambaye na yeye alikuja kuchukua falsafa ya mwalimu Nabi. Akaweza kuipeleka na timu ikafika hatua ikaanza kuwa stable. Lakini zikatokea za kutokea akaweza kuondosha, lakini ana experience kubwa, ni kocha wa national team. Unaweza kuona anachokifanya, uwezo wake, lakini pia kulijua soka la Tanzania, kuijua Yanga. Kwa hiyo pia ukimpa unakuwa hujapoteza. Utamwongeza tu vitu vya msingi ili aweze kusogea. The same ukija kwa mwalimu Miloud, alikuja Yanga ametoka Singida akiwa na uwezo mkubwa na tayari alishafanikiwa katika soka la Afrika huko nyuma. Timu alikopo nayo nafikiri ilifika finali kama sio kuchukua ubingwa wa Afrika kombe la shirikisho. Kwa ni mwalimu mkubwa, ametoka ameenda kwa ligi ya Misri, ameenda kule. The same. Ukimwangalia mwalimu Slamovic, tumeona ambacho amekifanya Belouizdad. Kwa hawa wote ni walimu ambao ndio wakariba ambao Yanga imekuwa ikiwahitaji. Kwa katika hawa walimu wanne, mimi no doubt yeyote ambao anaweza akamchukua wakakaa naye chini wakasema bwana, okay, ulishia hapa kwa sababu tulikuwa tuna moja mbili tatu sasa tunakuongezea hiki, twende, ni rahisi Yanga kuweza kumove.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kuna wakati ukifika tutakuja kuzungumza mambo mengi kweli kweli. Kuna chuma kina miaka 40 kiko pale Morocco. Tutakuja kukizungumza hapa.
Mpaka sasa kuna walimu wengi ambao wametamani kupewa kazi katika klabu ya Yanga. Na kwa sababu ya kile ambacho kimeonekana katika siku za karibuni, consistency ambayo wako nayo, wameanza kufahamika na kuwa ni miongoni mwa timu ambazo sio tu kubwa, timu pendwa barani Afrika. Kwa hiyo walimu wengi wangetamani kufanya kazi na Yanga.
Yanga Africans.
Na huyu unayemzungumza ni miongoni mwa walimu ambao CV yake tayari ipo katika bench au katika meza ya Engineer Hersi Said Mohamed ikiwa inaangaliwa, na ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kufanyiwa interview kabla ya kupatikana mmoja kuweza kuja kuwa kocha wa Yanga. Kwa hiyo uko sahihi, vyanzo vyako viko sahihi, ni miongoni mwao mwa wale ambao wanatamani siku moja wakae kwenye benchi na kuweza kupeperusha bendera ya Yanga ya njano na kijani.
Amin El Karma, mwalimu huyo kutokea pale Morocco, tutakuja kumzungumza hapa siku moja. Miaka yake ni 40, alifundisha Berkane. Ana historia nzuri na timu ya Berkane mwaka 2021-22 kuwapa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni kipolo, hii ya uijui, muda tu ndio unasubiriwa. Tutakuja kumchambua hapa na kumzungumza vizuri, mimi pamoja naye huyu huyu Dominic Salamba, mwite Chifu Nzobane kama Zumfela. Lakini omba Mungu tu siku hiyo pia tudondokee hapa hapa kwenye room 17 za Chifu Nzobane. Basi mimi sina la ziada, nikwambie tu kwa upole kweli kweli, tukutane tena muda na wakati mwingine. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa na Dominic Salamba kwa niaba ya timu nzima tuseme wailalika
Masalam.